Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV, uko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Maida kama jina la utani. Kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo kwenye best interview nimekutana na wanangu wa faida hapa. Nipo na sister hapo, pia upande wa kushoto nipo na brother. Lakini pia tunapiga mastori kuhusiana na hali husika, lakini pia kwenye mazingira ambayo nimewakuta bwana ni ya utofauti mzee. Lakini pia tunapiga story moja mbili tatu kuhusiana na watu hawa wawili. Lakini pia katika mazungumzo haya ambayo tutazungumza kutakuwepo na challenge ambayo tutapiga kuhusiana na sister pamoja na brother. Bwana, labda niwaulize majina ili upate kuwatambua majina yao kindani zaidi. Inakuwaje brother?
Poa.
Sana familia.
Na familia.
Na kupata mzee.
Ndo hivyo kama nilivyokuambia, na familia na mke. Ni kweli yani, sikufichi.
Okay. Labda baadhi ya watu wanatamani kulijua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Jina langu la baba na mama mimi naitwa Abwe Biongondo. Ila jina la sanaa naitwa Ades Numbe BM, ndio jina maarufu kabisa.
Ina maana wewe ni mwana sana.
Ndio.
Unaigiza yani?
Hiyo ni kipaji changu toka utotoni.
Au sio?
Ndio.
Labda unaweza kutuambia nini maana ya sanaa?
Sanaa, tuseme sanaa kwa ufupi tu ni kioo cha jamii. Kwa ufupi ndio naweza nikasema, kutokana kile unachokifanya mwana sanaa, unaelimisha jamii ipate kujua kama ipo kwenye matendo mabaya, waikae kwenye mfumo mzuri. Sababu sanaa inaelekeza mtu pale ambapo haupo sahihi uwekwe. Japokuwa changamoto zinatujia, mtu akiwa msanii anakuwa hajielewi yani, na maana umepotea na dunia, lakini sisi ambao tunajua sanaa ni kazi, tunajua matunda yake.
Na unafanya kazi kwenye group gani?
Nafanya sanaa yangu kwenye PCC Movie. Ndo nafanya kazi yangu mimi kama director.
Na una movie ngapi tangu umeanza kuigiza?
Sasa hivi nina movie nyingi sana, ila kuna movie ambazo nilicheza tu kama msanii wa kawaida na kuna movie mwenyewe nilizisimamia kama director.
Au sio?
Ndio.
Lakini pia naona upande wa kulia hapa kuna manzi fulani. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na umanzi?
Manzi
Maana wasanii tunawajua nyewe bwana.
wasanii unafurahisha kweli. Wasanii unatujua kwa lipi yani, funguka.
Maana wanasema kwamba msanii siku zote waga na mapesi makali makali yani.
Inawezekana ikawa hivyo kulingana muonekano, unatafuta kitu kiwe na muonekano, usifanye kitu ambacho hakina muonekano. Kwa hiyo inaweza ikategemeana na hivyo, mkono tuna mapisi ili kile unachokicheza kifanane. Usicheze tu ili mradi. Akiwa inatakiwa karakta iwe mwanamke mbaya, tunafanya hivyo.
Au sio? Okay, labda nende huko maana huko ndio utapata majibu yaliyokuwa sahihi. Sister, inakuwaje?
Iko sawa.
Sana. Nakuona.
Ndio.
Sijui unaitwa nani dadangu?
Naitwa Faila.
Faila. Kama gisi alivyozungumza braza hapa kwamba si unajua tena nilivyowakuta hapa mazingira, labda wewe unaweza kuwa na jambo ambao unaweza kuzungumza sijui kama vile yani
Kwa sapoti au?
labda huenda labda ni kichenchede fulani, maana nimekuta hapa umepiga story moja mbili tatu, mimi sikuelewa unajua.
Hapana. Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Ya, najua kuna marafiki tofauti. Kuna marafiki ya upenzi na kuna marafiki yengine ya kawaida. Ni rafiki yani rafiki yako kiaje kivile yani? Mpenzi au
Ya masomo.
ya shule? Yani mnasoma wote.
Ndio.
Na huko huko ndo kunatokaga bwana. Au sio?
Hapana.
Blaza amesema kwamba ni rafiki yako wa shule, ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli hapo unaona nini? Labda una neno.
Maana nilipofika nilikuta mna mmoja na mkonyeza mwenzie nini macho kidogo kama vile yani sikuelewa.
Ni mawazo yako, ila sema unajua ni kipindi cha mitihani na watu wanatakiwa kuelekezana 1 2 3, ndio tulikuwa tunaelekezana yani.
Kwa hiyo nataka kumaanisha ile kwamba mwalimu akikuita nyumbani njoo tufanyie hesabu nyumbani, ujue ndio mnaenda kufanya hesabu yani.
Sema tena yeye tunasoma na shule moja, tena sisi ni majirani. Kwa hiyo kutoka kwao kupandisha hapa 1 2 3, kama nilivyokuambia hapo awali mimi nimeshaoa, kwa hiyo namchukulia kama dada yangu tu.
Kwa anakufuataka nyumbani kuja kufanya mahesabu.
Hata mimi nikiona nakwama sehemu fulani naweza nikamfuata nyumbani kwao.
Unafanya tu nje mahesabu, si unaelewa tena?
Haina shida, hata mama yake ananielewa vizuri tu.
Hongereni bwana.
Ni kweli.
Dada hongera.
Asante.
Mahesabu mnafanya vizuri kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Na unatamani kwamba utafaulu mwaka huu?
Ndio.
Kwa mahesabu ambayo mnaifanya?
Ndio.
Okay, labda nende kwenye ukingo na challenge yangu kama gisi nilivyozungumza kwamba nitaiongelea hapa. Na challenge yangu inakuja hivi. Ya, kuna jamaa ambaye aliiba 10,000 dukani.
Hiyo 10,000 aliyoiba akarudi pale pale tena dukani akanunua vitu vya 7,000 akarudishiwa 3,000. Je, yule mwenye duka amepata hasara ya shilingi ngapi?
Yule mwenye duka mimi naona tu amepata hasara 10,000 tu. Sababu vile vitu ambavyo ameenda kununua pale ni hasara tu yenyewe, sababu ile 10,000 aliibiwa. Jamaa karudi akaenda tena kununua tena vitu pale pale.
Okay.
Kwa hiyo haijapungua, amepoteza 10,000 katika biashara vyake.
Haijapungua katika biashara yake.
Ina maana kwenye mtaji wake kama alikuwa anapiga mahesabu yeye ana mtaji wa 100,000, ajua ameshabaki na mtaji wa 90,000.
Amebaki na mtaji?
Kwa 90,000.
Labda tuende kuku. Sister, kama gisi umeelewa swali, kuna jamaa ameiba 10,000 dukani kwa mtu, lakini akarudi pale pale dukani tena akanunua vitu vya 7,000, lakini hiyo 7,000 akarudishiwa 3,000. Je, ule mwenye duka ameingia hasara shilingi ngapi?
17,000.
17,000?
Na saba.
17,000 Ameingia kwenye hasara 17,000.
Ndio. Ndio.
Ala! Oya blaza. Wewe kama 17,000 alivyoongea sister hapa, ni mwenzio wa shule. Kama gisi mnasema mnafundishana shule, kama gisi nilivyoelewa mnafundishanaga, nafikiri hata sehemu nyingine mtaenda kufundishana. Je, hiyo 7,000 17,000 kweli ipo sahihi?
Sema kila mtu tuna uelewa wake, lakini kwa upande wangu ameingia loss kwa 10,000, yeye ameona 17,000.
Au sio?
Kwa kila mtu anapiga hesabu zake yani. Ni kweli.
Okay, neno moja kuhusiana na ukaka. Mwanafunzi mwenzio.
Kuhusu mwanafunzi mwenzio,
Ah, huyu hapa yani.
namtakia kila la heri tukiwa kwenye mahesabu yetu,
Okay. Ndio.
kwa akili yake jinsi ilivyo, namwombea Mungu akiendelea kwenda kumjalia aendelee kuwa na ile akili ili tuendelee kwenda
Okay. Kufanya vizuri.
ya ndio.
Au sio? Okay, neno moja kuhusiana na mwanafunzi mwenzio blaza.
Mimi nampa tu big up sana na anajitolea sana shuleni na anafanya vizuri. Kwa hiyo naamini Mungu atamsaidia, atatoboa.
Au sio? Au sio?
Ni kweli.
Lakini pia mimi nawaombeeni endapo mtasoma Mungu awasaidie ili si unaelewa tena. Kama ile yani. Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa nao hapa masista wangu ambao tumepiga story 1 2 3, ni mtu na mwanafunzi mwenzie. Lakini pia kulikuwa challenge ambayo tumefanya pamoja na brother akiwepo na sister. Lakini pia challenge inasema kwamba kama kisi ulivyoelewa na kama utakuwa umepata majibu basi shusha comment hapo ili tupate majibu yako pia. Lakini pia ukiwezea utakuwa na zawadi yako huko huko. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera ni Mchina mweusi almaarufu kama Black Boy. Bwana, ambaye anafanya sauti yangu inashika kiunyama. Sina mengi, wacha nikuambie chao.